To my channel. And also press this bell icon.
Mkurugenzi wa Fantuz FC ambaye yeye atatuambia ni nini lengo lake la kuingiza timu Ramadhani Cup na Fantuz Investment inajihusisha na nini. Kiongozi, habari yako?
Salama. Sisi tumeingia huko kwa lengo la kuenda kuchukua kombe, sio kuenda kushiriki. Tunaenda kuchukua kombe kama Fantuzi United. Fantuzi FC, in fact Fantuzi Investment, tunazihusisha na mambo ya logistics. Sisi tunaitwa ECD, Empty Container Depot. Kwa hiyo ni part of ship, inaitwa ship extension. Sisi wateja wakienda kununua mzigo China, huko nje, kontena wakipakua mzigo, hilo kasha linarudi kwetu. Sisi ndio tuna plani lirudi huko limetoka, au tumpe mtu anatoa mzigo wake kupeleka nje tena. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na wenye meli, ndo Fantuzi hiyo hiyo Investment Limited. Kwa hiyo malengo yetu ya timu, tumeanza tuseme mwaka mmoja, huyu ni mwaka wa pili. Kwa hiyo tumeenda hatua ya juu kidogo. Lengo letu sisi ni kuenda kucheza Premier. Kwa hiyo we are building a team. Tunashiriki mashindano ya kuzipima na kuchukua makombe.
Kumekuwa kuna mashindano mengi, lakini kwa nini mmeiona hii fursa ya Ramadhani Cup msimu huu mkaamua mshiriki Silent Ocean Ramadhani Cup 2024?
Because tumeangalia ushindani upo pale ni mkubwa, kwa hiyo na sisi tukaona tuzipime tumefika wapi na preparation zetu. So tumeona hii Ramadhan Cup ni platform inaweza ikatuonesha kuna watu wengine, na sisi tukiona viwango zetu zinaendaje kuzipima.
Umesema timu yenu imeingia kwa ajili ya kushiriki Ramadhani Cup ili mkaonekane na mfanye mambo mengine makubwa zaidi. Wewe kama mkurugenzi, ni ulipozungumza na vijana wako kwa maana na timu yako, uliwaambia ni nini ambacho unakitaka kutoka kwao?
Mimi niliwaambia sisi tusiende kushiriki, tiende kupambana na timu yoyote itakutana na sisi, ijue kweli tuko hapo kuchukua kombe. Mungu akitusaidia tutarudi na kombe.
Tuseme inshallah. Tukiachana na sasa na timu, umesema mnajishughulisha na kutoa makontena bandarini yale ambayo yameshatumika na nyinyi ndo mnaamua sasa mwarudishie wenyewe ama mfanye nini? Kuna watu wanatamani kujua kwa nini nije Fantuz na nisiende maeneo mengine yoyote, yani kuna kitu gani cha ziada?
Fantuzi service yake inazitangaza yenyewe. Tina experience ya miaka zaidi ya 15 tunafanya hii kazi. Hata ukiangalia sasa hivi tunakuwa kwa kasi, meaning watu wanajua sisi ndo watu wana huduma nzuri.
Sasa kuna watu ambao wameagiza mizigo yao wana makontena, sasa hawajui nikifikisha Tanzania nikishatoa mzigo wangu ili kontena nitaliweka wapi? Sasa Fantuz mmeshawapa huo ufafanuzi kwamba nyinyi mnafanya hizo shughuli. Wakitaka kuwapata wanawapataje? Aidha mna namba za simu ama mna mitandao ya kijamii au wafike eneo gani?
Tunapatikana kwenye tuna website. Website yetu inaitwa www.fantuzi.co.tz. Kwa hiyo wakienda hapa hapo watapata Fantuzi inapatikana maeneo gani, Watapata namba za simu, wakipiga simu hata kama hapajui tutamuelekeza afike.
Sasa waahidi mashabiki wa Fantuz ambao watajitokeza kwenye Ramadhani Cup ni nini wakitarajie? Hii ni ahadi kutoka kwa mkurugenzi.
Ni ushindi. Kama kauli mbiu yetu inasema Fantuzi ushindi, ushindi, ushindi.
Kwa nini Fantuz ushindi, ushindi, ushindi?
Tunashinda.
Asante sana.
Majina naitwa Hussein Maulidi Mpogole, kocha wa Fantuz United.
Mwalimu, tunaelekea katika michuano ya Ramadhan Cup. Si haba takriban siku 4 mpaka siku 5 zimesalia. Maandalizi yakoje kuelekea katika michuano hii, na kwa namna unavyoona training uwanjani kwa wachezaji wako, kipi haswa ambacho anakiachieve akiwa mazoezini?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya maandalizi mazuri na nachoshukuru Mungu mpaka sasa kwenye timu yangu sina mchezaji mmoja, sina hata mchezaji mmoja mwenye majeraha. Kwa hiyo natarajia tutaenda kufanya vizuri kwa sababu cha kwanza ndio mara yetu ya kwanza kwenda kushiriki mashindano makubwa ya Ramadhani Cup, lakini naamini tutaenda kutoa ushindani halisi.
Kwa mara ya kwanza kwenye michuano hii, kila timu huwa ina mipango yake. Pengine labda mipango ya Fentuz katika msimu huu 2024 ni walau kufikia mpaka hatua gani?
Mipango ipo lakini huwezi kuweka hadharani kwa mpango wetu ni kufika hatua fulani, lakini tulichojiandaa ni kwenda kutoa ushindani, naamini tutafikia malengo ambayo tumejiwekea.
Naam, mbele yangu niko na kapteni wa Fentuz, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu, wakiwa kama wachezaji wamejipangaje kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup. Kwema lakini mzima.
Salama kabisa. Mimi mzima.
Tukianzia hapa labda kwa majina yako pia Watanzania,
Kwanza kabisa kwa majina mimi naitwa Ibrahim Yusufu Julius, ni kapteni wa timu ya Fantuz FC kama mnavyoona. Kiujumla kabisa sisi ni timu ambayo ni ya kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya lojistiki, lakini ni timu ambayo pia imeingia katika michuano ya Ramadhani Cup. Kiujumla sisi kama wachezaji tumejiandaa, tunamshukuru Mungu hadi tulipofikia ni sehemu nzuri, kwa sababu tumejiandaa toka muda, toka kipindi hicho, lakini hadi tulipofikia sasa hivi ni sehemu nzuri. Tumecheza mechi nyingi za kirafiki, matokeo ni mazuri na maendelezo ni mzuri pia.
ikiwa kama wachezaji mnazungumza kitu gani haswa na morali ya kwenu ikoje kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup?
Kwanza kabisa morali yetu ipo juu kwa sababu timu kama timu ni mara ya kwanza kushiriki katika mashindano haya. Morali yetu na malengo yetu makubwa ni kuchukua hili kombe. Kwa hiyo sio unyonge kwamba ni sisi timu ya kwanza kwenda kushiriki mashindano, lakini matumaini yetu ni makubwa zaidi katika mashindano yale.
Pengine labda kwa namna ambavyo mnafanya mazoezi, matumaini yapo kuelekea katika kile mlichokikusudia msimu huu?
Kwa ujumla maandalizi, uongozi, management pamoja na wachezaji tumejiandaa na tumejizatiti kuangalia na kutimiza kile ambacho tumeweza kujipangia. Maandalizi yapo vizuri na tunajiamini na tunaamini tunaenda kufanya vizuri kwa maandalizi tuliyoandaa.
Ikiwa kama wachezaji, kipi haswa ambacho mnakizungumza kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup? Lakini si kukizungumza tu peke yake, mnatiana motisha na motivation ya namna gani kuelekea katika michuano hii?
Kwanza kabisa motisha, sisi kama wachezaji tukikaa tunazungumza kuhusiana kwamba ni mashindano ni magumu. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji tunahitaji kujituma na kujitoa kwa ajili ya timu yetu na kuweza kutimiza malengo ambayo tumejiwekea.
Hapa tuko na CEO wa Fentuz, kwa maana Chief Executive Officer. Yeye ndio mtendaji mkuu wa Fentuz Investment FC. CEO, habari yako?
Safi kabisa.
Safi. Wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi naitwa Elias Okololo.
Elias Okololo. Mmeiandaa timu, mnakwenda kwenye michuano ya Ramadhani Cup. Kwanza ni nini kilichowavuta kuingia kwenye michuano ya Ramadhani Cup ikiwa ndo msimu wenu wa kwanza mnashiriki?
Sahihi kabisa. Kilichotuvuta kuingia kwenye Ramadhani Cup ni kutokana na ushindani uliopo ndani ya Ramadhani Cup. Na tumeona sisi ule ushindani tuna uwezo wa kukabiliana nao kwa sababu hata sisi wenyewe msimu uliopita tulihitaji kuingia kwenye Ramadhani Cup lakini ikashindikana kutokana na wingi wa timu. Lakini tulishiriki kwenye mashindano mengine tukafanikiwa kuchukua ubingwa. Tukaona sasa ni kipimo tosha cha kuweza kuingia kwenye Ramadhani Cup. Kwa hiyo tukaomba tukakubaliwa na sasa hivi tuko rasmi kwenye Ramadhani Cup.
Watu wanatamani kujua Fentuz inajihusisha na nini na kazi yake ni nini?
Fantuz ni kampuni ambayo inajishughulisha na uhifadhi wa container empty kwa maana ya ICD. Ndio maana ya Fantuz.
Mnapatikana eneo gani?
Sisi huwa tunapatikana mtaa wa Saza Road, Maeneo ya hapa Chang'ombe, jirani na Sokota hapa.
Kuna mtu akitaka kuhifadhi kontena lake bana, limetoka bandarini, nimeshashusha mzigo, sasa liko empty, nataka kulihifadhi hapa, litafanya kazi. Akitaka kufika kwenu anaweza akapata mawasiliano ama mna page yoyote ya Instagram ama anaweza kuwafikiaje?
Kiurahisi zaidi unaweza ukafika mtaa wa Saza Road opposite na GSM. Kwa maana Fentuzi maeneo haya yote ni maarufu sana hapa. Lakini kuna namba za simu unaweza tukazitoa watu wateja wakatutumia wakafika kiurahisi pale kazini kwetu.
Sasa zungumza na mashabiki wa Fentuz ambao wanakwenda kwenye michuano ya Ramadhani Cup, wategemee nini? Nyinyi kama viongozi mmejiandaaje?
Sisi tumejiandaa vizuri na timu yetu iko vizuri. Sasa hivi tunamalizia tu session za mwisho mwisho, na game yetu ya kwanza tunapiga tarehe 14 saa 5 usiku pale viwanja vya JK, tutacheza na Raja. Kwa hiyo sisi tunawaambia mashabiki wa Fentuzi wajiandae, sisi tuko vizuri, wasio na wasiwasi. Na wachezaji wangu, bahati mzuri nimeongea na kocha, amenithibitishia kama wachezaji wako sawa.
Hali ya timu iko vizuri kiujumla, hakuna mchezaji yoyote ambaye yuko injury. Timu inaendelea vizuri na mazoezi kama unavyoona hapa, vijana ndio wametoka kufanya training hapa sasa hivi. Kwa hiyo timu iko vizuri idara zote, kuanzia backline, midfield mpaka striker. Kwa hiyo timu iko vizuri, sina shida na timu yangu.
Hauna shida na timu yako na una uhakika na timu yako. Dirisha la usajili sasa limeshafungwa ama bado Fentuz wana nafasi ya kuongeza mtu mwingine yeyote?
Uzuri wa mashindano ya Ramadhani Cup, dirisha tayari lishafungwa. Kwa hiyo timu ambayo tuko nayo tayari tumeshawasilisha usajili. Kwa hiyo kikosi kiko vizuri, kikosi kiko vizuri. Kwa hiyo tunaenda kupambana kuhakikisha tunachukua kombe la Ramadhani Cup.
Nini ambacho kinawapa matumaini kwamba mnaweza kwenda kuchukua michuano ya Ramadhani Cup wakati nyinyi ndio msimu wenu wa kwanza mnashiriki?
Kikosi ndio kinanipa jeuri ya kwenda kuchukua ubingwa wa Ramadhani Cup kwa sababu na squad ya kutosha, vijana ambao wako vizuri kila idara kama nilivyokuanzia kuanzia backline, midfield mpaka striker. Kwa hiyo sina shida kabisa, na hapa kama unavyotaka wametoka kufanya training hapo sasa hivi. Kwa hiyo timu iko vizuri idara zote, mwalimu yuko vizuri, management nayo iko vizuri, kwa hiyo timu iko vizuri idara zote.